Mashabiki wa Young Africans wameonyesha kutokubaliana na mchezaji huyu ambaye ameingia kama namba 6 ambaye alikuwa anasubiriwa kwa muda mrefu. Wengi walidhani ya kwamba angeweza kuja mchezaji mwingine labda ambaye hawamfahamu. Kupitia mitandao mbalimbali, mashabiki wa Yanga wamekuwa wakijilaumu na kuandika maoni tofauti tofauti kuonesha kwamba hawajaridhika na usajili huu. Tazama, huyu anasema aibu naona mimi. Mwingine naye anasema kwamba ambao hatuamini kama hii ndo namba 6 iliyokusudiwa tangu mwanzo, tuweke likes na comments mingi hapa. Mwingine anaandika Mungu atujalie tufike mwezi wa 8. Mwingine anakasirishwa na kusema hii ndio namba 6 tumepigiwa kelele siku zote hizo, kweli utopolo ni viazi. Wana Simba bonyeza like hapo mbele. Mwingine anasema kama unaamini Yanga kapigwa gonga like. Mwingine anasema mimi shabiki wa Yanga ila sioni mchezaji hapo. Mwingine naye anasema hii promo ya namba 6 mlipaswa kumpa yule beki wa kulia, ndio usajili wenu wa kutisha, sio huyu. Mwingine naye anatoa maoni yake na kusema badala ya kuwaleta wacheza ndombolo ya solo mmekuja na wacheza mapiano. Sawa, Kibu Dennis anawapigia halo, pokeeni simu. Yani wanaonesha tu ni kiasi gani hawajafurahishwa na mchezaji huyu. Mwingine anasema Skudu ndio wa promo ya mwezi mzima shwari. Unaona? Mwingine naye anasema ila da huyu dogo kwenye ligi ya mabingwa, why can't you use money to get money wadau, sema sio poa. Yani kwa jinsi ambavyo watu wengi wamekuwa wakicomment, wanakuwa wanasema kwamba mchezaji huyu amepewa promo kubwa kuliko hata yeye ambavyo anastahili, na hivyo ni kama wanajisikia kama tofauti na vile ambavyo alikuwa anategemea. Mwingine anasema sometimes muwe serious bana, mmetuletea mchezaji au mcheza mapiano? Maneno yamekuwa ni mengi. Wewe unadhani Yanga kwa mchezaji huyu wamepata kweli mchezaji mahiri au wamepigwa kama ambavyo wanasema mashabiki wa Yanga? Angusha komenti yako hapa. Hii ni Billionaire TV na mimi ni Mind Billion. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako.